Mchezaji bana, inabidi tuombe msamaha kabisa bwana. Allan Okello, tusamehe sisi wakosefu, tuliona kwamba wewe haufai kucheza Yanga, tusamehe sana na umejua kutu prove wrong. Ni moja bonge la moja la mchezaji Allan Okello, samehe ambayo tulikukosea kwa kukutaja au kukusemea vibaya. Mchezaji mwingine ya Yanga ambao jana unaweza kusema walikuwa kwenye performance yao kubwa, bila kumsahau Pacome ambaye alikuwa MVP wa mchezo, alikuwa ni Allan Okello ambapo alifikisha assist 6, ambapo wao wanasema assist 5 ndani ya michezo miwili, hivyo basi kuwa kinara wa assist Allan Okello. Allan Okello kama tulivyotangulia kusema kwenye video ambayo niliiweka nyuma kwamba akicheza Allan Okello katika eneo la namba 10 ana madhara makubwa zaidi kuliko akiwa anatokea pembeni, na ndipo jana mwalimu Pedro Gonçalves kwa kuwakonga nyoyo mashabiki wa Yanga Afrika alimchezesha kama namba 10. Alikuwa na free roll nyingi. Ukiangalia pasi aliyoipiga kwa Max Nzengeli, ile pasi ni kama ameuchukua mpira akamwekea Max kwamba we Max funga tu hapa, hauna kingine ambacho umekibakiza. Na ukiangalia goli ambalo alimpa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, running ambazo alikuwa anazifanya Mohamed Hussein, unaweza ukaona jinsi Mohamed Hussein alivyokuwa anakimbia kwenye space na jinsi Allan Okello akili yake kuwaza mpira ni uweke wapi, ile kama vile pinpoint pass, anaupiga mpira kwa makadirio mazuri bana. Allan Okello ni bonge moja la mchezaji. Kama kuna namna tulimdharau huyo mchezaji bana, inabidi tuombe msamaha kabisa bwana. Allan Okello, tusamehe sisi wakosefu, tuliona kwamba wewe haufai kucheza Yanga, tusamehe sana na umejua kutu prove wrong. Ni moja bonge la moja la mchezaji Allan Okello, samehe ambayo tulikukosea kwa kukutaja au kukusemea vibaya. Mchezaji mwingine alikuwa ni Pacome Zouzoua. Pacome alikuwa katika moja ya kiwango chake bora kama tunavyomjua. Ukiangalia goli alilolifunga, jinsi alivyo drive kukimbia, then utulivu ndani ya box, then kufinya beki na kukavu. Bana, ilikuwa ni superb, ilikuwa ni bonge moja la movement sana, ambapo Pacome as always anachokifanya na ameendelea kukifanya na ni mmoja wa wachezaji bora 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 kwa kucheza katika ligi yetu, na hii inatoa picha mbaya kwa mashabiki ama wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club kuelekea Mei 3. Tutakuja na uchambuzi ambao unahusiana na hiyo mechi ya Mei 3 kadiri siku zinavyoendelea kwenda. Na ukiangalia goli lingine ni magoli mawili ya Prince Mpumelelo Dube, mpira wa kichwa aliofunga wa kona. Kwani dakika 15 tu za mwanzo Mbeya City alishaonyesha kwamba hii mechi sisi hatuiwezi, kwani walifungwa magoli mawili ya haraka haraka. Kabla ya dakika 15 alikuwa asharuhusu magoli mawili. Prince Mpumelelo Dube anafunga magoli yake mawili na kuendelea kujikita katika msimamo wa orodha ya wafungaji wa ligi kuu, akiongeza magoli mawili katika yale sita, anakuwa magoli 8. Mchezaji mwingine ambaye aliperform kweli, hatuwezi kuacha kumtaja Duke Abuya, kama kawaida jinsi anavyochezaga, hatuwezi tukamwacha kumtaja. Wale madogo wawili Ninju na Casemiro wameingia, wamebadilika, wamecheza, wamepata minutes, na ilikuwa ni lengo kubwa la mashabiki wengi wa Yanga kuwaona wakiwa wanacheza.
Magoli jumla ya magoli 6, ambapo magoli 5 yaliyofungwa kipindi cha kwanza ilisababisha kufanya mechi iwe imepooza na kuishia kwa pale pale kwa mechi, na wao Yanga wakiamini kwamba ilikuwa ni mechi ya kulipiza kisasi, na wamesema wale wote ambao walisare nao, yani kama ulibahatisha kusare na Yanga kwa sasa hivi wanaposema wao mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ni kwamba hii dozi inaendelea kwa kila anayefuata, na tunajua ambaye anafuata ni nani na walitoa sare wapi. Wanadai kwamba kila mmoja ataelezea jinsi gani alipata sare kwa Yanga Afrika. Na mechi nyingine ambayo ilituonyesha kwamba uchezaji ulikuwa mzuri sana, tunaweza tukasema nani unaweza ukamsifia, kwa sababu mechi goli zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba unaweza tukasifia performance ya Yanga, lakini kwa ambaye sio wageni nadhani wanajua performance ya MbeyaCity ni timu ambayo ilikuwa inaruhusu sana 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 magoli. Ukiangalia mechi ya wao na Big Stars waliruhusu goli 5-1. Hasa unaruhusu mechi na Singida Black Stars goli 5, unategemea kukutana na Yanga Afrika hii ambayo inaambiwa icheze vizuri, utapigwa chuma ngapi? Yanga walikuwa serious sana, kila muda walikuwa wanautaka mchezo, kila dakika walikuwa wanautaka mchezo. Kwa hiyo it's obvious walikuwa well deserved ushindi wa magoli 6-0 na wanaendelea kujikita kileleni kwa pointi 47. Wewe mwenyewe tu unaweza ukaona mechi kati ya hizi mechi 11 Yanga atakuwa nyumbani kwenye zile mechi 11 ambazo zilikuwa zimebaki, Yanga anacheza michezo 8 nyumbani. Sasa unaweza ukatuambia Yanga kwa kumfunga akiwa nyumbani katika michezo 8 ni nani? Tunaweza tukasema title race kiufupi itakuwa imeishia hapa. Yaani bila kupepesa macho title race Yanga nadhani atakuwa ni bingwa msimu huu hapa, labda tuone ugumu haya mashindano katika kombe la CRDB. Ila kwenye swala la ubingwa mimi nadhani wote tutakubaliana kwenye njia moja kwamba kwenye zile mechi tatu za nyumbani Azam ana kikosi cha kumfunga Yanga definitely, lakini Yanga hii baba kuifunga, kama umeshindwa kuifunga pale, tunaweza tukasema bwana, kama umeshindwa kuifunga Yanga hii basi bye bye, sio tena Yanga nyingine ya kuifunga.